نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، أما بعد. بإذن الله الكريم tunaendelea na darsa yetu baada dhuhur, darsa hii katika al-aqida, katika somo la itikadi kupitia risala hii Sharhu Lum'ati al-I'tiqad, ambapo ni sharhi al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza kusoma maneno ya muallif al-asl wa huwa al-Imam al-Muwaffaq Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kipengele ambacho anakizungumzia kwa sasa ni dhikru baadhi ayati sifat, ni kuzitaja baadhi ya ayat za sifat, kwa maana ayat zilizokuja ndani ya Qur'ani allati tatakallamu an sifati rabb subhanahu wa ta'ala, aya ambazo zinazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu rahimahullahu ta'ala: famimma jaa min ayati sifati qawlu Allah azza wa jalla wa yabqa wajhu rabbik. Anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, famimma jaa, na miongoni mwa yale ambayo yamekuja, min ayati sifati, katika aya za sifati. Famimma jaa min ayati sifati, na miongoni mwa yale ambayo yamekuja katika ayati sifat, yani fi al-Quran, qawlu Allah azza wa jal, ni kauli ya Allah azza wa jal aliposema wayabqa wajhu rabbik, na utabakia uso wa Mola wako mlezi, kama aya ilivyoanza kullu man 'alayha fan wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilicho juu ya hiyo ardhi ni chenye kumalizika, na utabakia uso wa Mola wako mlezi wenye utukufu na ukarimu. Akaileta aya hii katika Suratul Rahman aya ya 27. Asharhu Al-Allamah Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema as-sifatu allati ذكرها المؤلف من صفات الله تعالى. Ibn Uthaymeen anasema as-sifatu allati, sifa ambazo dhakaraha al-muallifu, amezitaja sifa hizo muandishi mtunzi wa kitabu, anamkusudia Ibn Qudama rahimahullah, min sifati Allah ta'ala, ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema dhakara al-muallif rahimahullah min sifati Allah, na ametaja mtunzi rahimahullah katika sifa za Allah as-sifati al-atiya, ametaja sifa zifuatazo. Wasanatakallamu alaiha, na tutazungumza juu ya sifa hizo, hasaba tartibi almuallif, kwa mujibu wa mpangilio wa mtunzi kwa alivyozileta, sifatan ba'da ukhra, sifa moja baada ya nyingine. As-sifatu al-ula, sifa ya kwanza anasema sharih, alwajhu, ni uso. Imetajwa hapo yabqa wajhu rabbik, uso. Alwajhu ni uso. Sheikh anasema thabitun lillahi ta'ala, alwajhu uso huu, alwajhu thabitun lillahi ta'ala, uso ni wenye kuthibiti kwa Allah ta'ala, kwamba anasifika na sifa hii ya kuwa na uso, bidalalati alkitabi was sunna, bidalalati alkitabi was sunna, kwa julisho la kitabu na sunna. Qur'ani imefahamisha kwamba Allah anao uso, kadhalika sunna ya Mtume alayhi salam imejulisha hivyo, wa ijma'i salaf, na makubaliano ya wema waliotangulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uso. Alwajhu thabitun lillahi ta'ala, uso ni wenye kuthibiti kwa Allah ta'ala, bidalalati alkitabi was sunna, kwa julisho la Qur'ani la kitabu wa sunna na sunna, wa ijma'i salaf, na makubaliano ya salaf. Anaanza kutaja dalili sasa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, wayabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram, na utabakia kwa maana bila ya kumalizika uso wa Mola wako mlezi, dhul jalali, wenye ukarimu, wenye utukufu wa uso. Dhu hapo ilipo ni wasfu wa alwajhu, si ndio? Dhul jalali, wenye utukufu huo uso, wal ikram, ina maana hiyo dhul jalali wal ikram, uso wenye utukufu na ukarimu. Aya hii iko wazi kwenye kuthibitisha sifa ya uso kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaleta hadithi hapo muttafaqun alayhi, hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Sa'd ibn Abi Waqqas, akimwambia Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Mtume akimwambia innaka, hakika wewe Sa'd, innaka, hakika wewe, lan tunfiqa nafaqatan, hutotoa posho yoyote, kile ambacho unakitoa kwa ajili ya Allah, chochote ukitoacho. Innaka, hakika wewe, lan tunfiqa nafaqatan, hutotoa nafaka yoyote, chochote ambacho kinatolewa. Tabtaghi biha, unataka kwa hicho ambacho umekitoa. Tabtaghi biha, au unautaka kwa hicho ambacho umekitoa, wajha Allahi, uso wa Allah, illa ujirta alaiha, isipokuwa utapewa ujira juu ya hicho ulichokitoa, utapewa ujira juu yake. Illa, isipokuwa, ujirta alaiha, utapewa ujira juu yake. Angalia hadithi hii muttafaqun alayhi, limekuja tamko sarih, tabtaghi biha wajha Allah, unatafuta kwa hicho ulichokitoa uso wa Allah. Anasema Ibn Uthaymeen, wa ajma'a as-salafu, na wamekubaliana salaf, ala ithbati alwajhi lillahi ta'ala, juu ya kuthibitisha uso kwa Allah ta'ala. Salafu salih wamekubaliana na hakuna khilafu kwa wao. Fayajibu ithbatuhu lahu, na kunawajibika kuuthibitisha uso huo kwake yeye Allah. Fayajibu ithbatuhu lahu, na kunawajibika kuuthibitisha uso huo kwake yeye, biduni tahrifin, bila ya kupotosha, kwa maana ukaleta sasa tafsiri potofu. Usifanye hivyo. Biduni tahrifin, bila ya kupotosha, wala ta'tilin, wala bila ya kupinga. At-ta'til huwa al-inkar, ni kupinga na kukanusha kama tulivyosoma huko nyuma. Wala takyifin, wala bila ya kuwekea mtindo. Sisi tunasema lillahi wajhun, Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa ya kuwa na uso. Wajhun yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala wa 'azamatihi, ni uso ambao unaendana na ukubwa wake Allah na utukufu wake. La yushbihu wujuha almakhluqin, wala haufanani huo uso wa Allah na nyuso za viumbe. Tunathibitisha uso kwa hakika bila kubabaisha, lakini tunakanusha kaifia kwetu sisi. Sisi viumbe wake hatujui uso wake ulivyo, Lakini anao uso wa hakika. Ukoje? Allahu a'lam. Allah ndiye mwenye kujua namna uso ule ulivyo, hajatuambia sisi. Lakini swali hapa, sisi hatujui kaifia ya sifa hii ya wajhi na sifa zingine za Allah, hatujui mitindo yake. Lakini je, sifa za Allah zina mtindo hazina? Swali, zina mitindo hazina? Zinayo mitindo. Nahnu la na'lamuha, Allahu ya'lamuha. Sifa zake zina mitindo, sisi ndio hatujui, hajatuambia hilo, yeye anajua. Kwa sababu kusema kwamba hazina mitindo pia hadha intiqasun lillah, huku ni kumtia illa na kumdogosha Allah ta'ala Allahu an dhalik. Kila kitu ambacho kipo, kullu mawjudin fala budda an yakuna laha madha kaifia. Tumesoma hapo nyuma. Kwa hiyo biduni tahrifin, bila ya kupotosha, wala ta'tilin, wala kupinga, wala takyifin, wala kuweka mtindo, wala tamthilin, wala kufananisha, ukaifananisha sifa hii ya uso ya Allah na sifa ya uso ya viumbe wake, kwa sababu tu sifa mbili hizi zimefanana kwenye majina. La, hapana, sisi hatumfananishi Allah na nani? Na viumbe, hata kama kuna mfanano fi mutlaqil ism, katika majina. Uso wa kiumbe utaitwa uso, wajhu, na uso wa muumba utaitwa wajhu. Sasa haina maana kufanana majina ndiyo kufanana uhalisia na uhakika. Hata sisi humu tuna mifano mingi. Kuna viumbe vingine vina uso, lakini sio kama nyuso zetu, si ndio? Uso wa mbuzi ni kama wa kwako, lakini mbuzi ana nini? Ana uso mwenyewe na uso wake umepata maarufu ukaitwa uso wa mbuzi. Kwa maana akitaka lake ana haya, hata kama ni mti wa watu ataparamia, mradi yale tu. Mbuzi alivyo, mradi achunge tu maua ya watu, ni bustani. Tena kwenye vitu vya watu ndio wana shauku kweli kweli na kuminyana kupanda na nini. Uso wa mbuzi una haya kwenye fensi ya watu, lakini uso wetu sisi wanadamu si kama wa mbuzi. Sasa mbona wale watu wa bid'a wanalazimisha ukisema Allah ana uso, hapana, astaghfirullah astaghfirullah, namfananisha Allah na viumbe bwana, wenye uso ni viumbe. Sasa naye alikwambia uso wa viumbe ndio kama uso wa Allah? Ndio Ibn Uthaymeen anasema wa huwa wajhun haqiqiyun yaliqu billahi, nao ni uso wa hakika huo wenye kuendana na Allah. Kwa hivyo katika sifati zilizokuja ndani ya Qur'ani ni nini? Sifatu alwajhi.